Akaongeza, akarudi, sasa ni mtu mzima. Eh? Yeah. So watu wanaregarega hapa, muziharibu huyu former vice president wetu. Hiyo ni mtu muungwana wa heshima, msimuchochee aanze kufanya mambo ambaye sio type yake, mambo ya ukabila, mambo ya vita, mambo ya matusi. Si siasa ni kujitetea tu, lazima utusi mtu jameni. So niende nitafute ndugu yangu ama mnaonaje? Niende nimtafute namna hii, namna hii, namna hii, nimtafute namna hii, namna hii, tupangane, tupangane. Wangapi wanasema nitafute Steve? Mimi naenda niko mukone asimo oyu. Ama namna gani jameni? Si siasa ni kupembelezana, sio kisirani. Kuna watu hapa wamekasirika, wako na kisirani. Mtu kiburi, kisirani, hasira inatoka hapa mpaka South Africa. Unakasirikia nani? Yeah, so please twende tu pole pole namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Mambo ya kesho ni Mungu anajua. Hakuna mtu anajua mambo ya kesho. Ama namna gani jameni? Mnakubaliana na mimi? Niendelee kutembea hapa Makueni? Niendelee kutembea huku Ukambani? Wacha nione wale anasema niendelee kutembea hapa. Bas, kwa hivyo mimi nataka kuachia hapo. Wakati ninakuja hapa, mimi nimekuja kusimama na nyinyi kwa sababu I am your leader, you're part of our country, and we must stand with small scale traders from across Kenya. Kesho utanisikia Kisii huko, saa ingine utanisikia Lodwar, saa ingine Mombasa. Sio mtu anazurura tu kwake hapo na alafu nataka kuongoza Kenya. Itakuwaje? Is that possible? Kwa hivyo mimi wakati nakuja hapa nilipigia mdosi yangu simu, Rais William Ruto, akaniambia kwanza niwasalamie. Mnapokea salamu ya rais? Mnapokea salamu ya Rais Ruto? Wacha nione wale wamesalamika. Very good. Ya pili akaniambia next month ako hapa Makueni. Akuje Kilome. Akuje Kilome. Akuje Kilome. Hii Julai hii. Wangapi wanasema rais amekaribishwa hapa? Na wakati anakuja, mimi nikuje na yeye ama nibaki Nairobi? Mimi nikuje na yeye? Wacha nione wale anasema deputy president pia akuje. Mundu wa musie, mundu wa musie, mundu wa musie, mundu wa musie, mundu wa musie. So tutarudi hapa Mungu akitujalia, ili mambo hiyo ya maendeleo tuharakishe, watu wapate nafuu, wapate masoko, wapate stima, wapate barabara, tuharakishe mpaka Kenya yetu isonge mbele. Mimi nataka niombe kwa heshima tuweke umoja wa taifa, tusiwe watu wa kutengana kwa misingi ya dini ama misingi ya kikabila. Hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Tuwe na taifa moja. Mtu asikuje kukuchochea wewe hapa ati sisi Akamba, oh, Mbaito, sisi, alafu anakutenganisha na wale wengine. Ajue mtu ambaye anakuambia hivyo ajue Wakamba wengi hawaishi hata Ukambani huku. Si wako Mombasa huko Changamwe? Si wengine wako Taita Taveta? Wengine wako Lamu? Wengine wako Hola? Wengine wako Garissa? Wako kila mahali. So hatutaki ati Kenya ya ukabila, kwa sababu watu wengi ambao asili yao ni hapa Ukambani wanaishi huko, na huko walikokwenda, mahali walipata familia, mahali walipata riziki, huko ndio kwao. Ni kwao, si kwao. Si waishi kwa umoja huko na amani na majirani wao. Kwa hivyo tuweke umoja, na mimi that's what I stand for and that's what President Ruto stands for. Na nimeona saa ingine tunapata matatizo ya kitaifa, tafadhali tuvumiliane. Na kuna taifa ambalo hakuwangi na mambo ambayo yanatokea. Unajua kwamba tumepoteza, kuna mtoto ameuawa na polisi ama amekufa katika mikono ya polisi. Tunataka tujue ni nani ameua huyo kijana.
Na mwenye ameua huyo kijana.